Wakazi wa Majengo Mapya mtaa wa Uwanja kata ya Nyankumbu wilayani Geita wameiomba serikali kufanyia matengenezo barabara muhimu zilizoharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha katika eneo hilo kwa kuwa zinakwamisha upatikanaji wa huduma za kijamii. Baadhi ya wakazi wa mtaa huo wametoa kilio hicho kwenye mkutano wa CCM tawi la Uwanja, ambapo wamesema barabara za mtaa huo zinakwamisha shughuli za kijamii ikiwemo kina mama wajawazito, wanafunzi na wajasiriamali kushindwa kusafiri kwa urahisi.
Mvua inanyesha hata watu hawapiti. Watoto kwenda shule lazima tuwabebe mgongoni kwa sababu ya kuwavusha. Mpaka sasa hivi unapoona ni kuna mfereji, hata mtu anatumia kwa mguu sasa hivi na jua linawaka, lazima ufanyeje? Lazima ushuke kwenye maji ndio upate kuingia kwenye barabara ambao wanaweza kupata angalau.
Hivi jua limewaka, ndio maana watu wameweza kufika hapa, lakini ukija masika, kiongozi yoyote yule, kiukweli mtatuhurumia. Wanafunzi wanateseka kwenda mashuleni, wanafunzi wanahangaika mpaka sisi wamama ndio twende tukawavushe. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, mama tunalia, sisi ni wakina mama, sisi ni wanawake wenzio, tunaomba utusaidie barabara Geita.
Lifespan ya barabara ya vumbi katika kipindi cha mvua, barabara za moramu zina changamoto nyingi sana, lakini tukiangalia mazingira yetu haya, watu wengi wamejenga pembezoni mwa vyanzo vya maji. Mvua zinapokuwa nyingi, maji yanakumbuka kumbukumbu zake za njia na kuharibika kabisa. Lakini kutokana na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Diwani ameongea hapo, baada ya msimu huu wa mvua wataanza kukarabati sehemu zote zenye changamoto na sehemu za karavati wataweka.
Katibu mwenezi wa CCM tawi la Uwanja Sebastian Kanga ameagiza serikali ya mtaa huo kutumia fedha za ukarabati wa miundombinu kwa kufanyia marekebisho barabara zilizoombwa na wananchi, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Enos Chelehani akiwataka wananchi kuwa wavumilivu wakati swala hilo likifanyiwa kazi.
Serikali ipo kazini inafanya kazi, lakini maelekezo yangu pia nimewapa diwani na mwenyekiti wakae wajadili, kwa sababu kuna mafungu ya dharura, wafanye kazi ya kuhakikisha kwamba kila sehemu ambazo ni korofi basi walau wanawekea watu makaravati kwa muda huu na kuwekea mola walau ziweze kupitika. Ikifika wakati wa kiangazi basi zitengenezwe kwa kiwango sahihi.
Kuna barabara ambazo tutazifungua sisi kama mtaa, lakini zipo barabara zingine ambazo ni mali ya TARURA. Tutaendelea kuwasiliana na watu wa TARURA na kuhakikisha kwamba barabara zetu zinatengenezwa. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi wananchi kwamba kwa huu muda tuwe na utulivu.
Diwani wa kata ya Nyankumbu Lunyaba Mapesa amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, huku meneja wa TARURA wilaya Geita mhandisi Bahati Subea amesema miongoni mwa barabara zilizo katika mpango wa dharura ni barabara za mtaa huo.
Tumeshakuja na watu wa TARURA, wamekuja wakaangalia baadhi ya barabara kama tano hivi zitapitiwa kwa kiwango cha rami, cha moram. Kwa hiyo ziko kwenye budget. Kwa hiyo wananchi tu waendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kutumia barabara zilizopo kwa sasa, lakini wakati wa kiangazi tutakwangua na kuanza kutengeneza barabara zingine zinazokuja.
Ziko barabara nyingi na tayari tunatathmini, lakini tuko kwenye mpango wa dharura. Kwa hiyo kwa baadhi ya maeneo ambayo tumeanza kupata fedha za dharura tumeanza kutekeleza. Kwa hiyo tutashirikiana na watu wa maeneo husika pale tutakapokuwa tumeanza utaratibu wa kuzishughulikia hizi barabara ambazo zimeathirika na mvua.